Bado mashahidi wanaendelea kutoa shuhuda zao upande wa jamhuri katika kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman MBOWE na wenzake watatu. Shahidi wa pili upande wa jamhuri katika kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman MBOWE na wenzake watatu Justin Elia Kaaya ameanza kutoa ushahidi. Kaaya ambaye alikuwa mpiga picha aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya ametoa ushahidi huu katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu. Hii ni sehemu ya ushahidi aliyotoa Kaaya akiwa mbele ya wakili Chavula. Shahidi: naitwa Justin Elia Kaaya, nafanya kazi za kilimo cha mboga mboga, yaani nyanya, vitunguu na viazi mbatata. Wakili Chavula: taratibu jaji asikie, hebu rejea nafaka unamaanisha nini? Shahidi: mahindi na maharage nazifanyia wilaya ya Arumeru Arusha. Mwaka 2017 nilikuwa naishi wilaya ya Longido mkoani Arusha. Nilikuwa nashughulika na upigaji picha na pia kilimo Arumeru. Wakati huo nilikuwa nimelima karoti na mahindi. Wateja wangu walikuwa ni kutoka masokoni. Upigaji picha nilikuwa napiga picha za mnato, nilikuwa nawapiga viongozi wa serikali na wa kisiasa. Viongozi hao walikuwa Dr. Steven Lemomo Kiruswa, mbunge wa Longido, Mrisho Mashaka Gambo aliyekuwa RC Arusha, Gabriel Nyagaro aliyekuwa DC Arusha mjini na wengine. Serikalini alikuwemo Lengai Ole Sabaya. Sabaya mara ya kwanza nilikutana naye mwaka 2017 katika uchaguzi mdogo Longido. Wakati huo alikuwa diwani kata ya Sambasha Arumeru na alivutiwa upigaji wangu wa picha. Sabaya alinitaka nikamsaidie kazi hiyo na shughuli nyingine mbalimbali ndani katika kata yake. Nilimkubalia kwa sababu ilikuwa ni fursa kwangu. Nilihama Longido na kwenda Arusha nyumbani kwa Sabaya kibanda maziwa Sakina. Nilikuwa nikiishi na Sabaya na mkewe na nilifanya naye kazi hadi mwaka 2018 Julai alipoteuliwa kuwa DC Hai. Nilikwenda kuishi naye katika makazi ya DC Hai Kilimanjaro. Hapo nilikuwa msaidizi wake katika shughuli ndogo ndogo kama kumpelekea nguo zake dry cleaner, chai na chakula ofisini kila siku. Hapo niliishi na Sabaya na mkewe, na mwezi Oktoba 2018 niliamua kurudi Longido kuendelea na majukumu yangu mengine, sababu niliacha chumba na nilitaka nikasimamie shughuli zangu za kilimo. Mwezi Novemba mwaka 2018, siku moja jioni nikiwa nyumbani, nilipigiwa simu kwa namba yangu ya Airtel ya 0693006700 na namba ya Airtel 0784779944 na mtu aliyejitambulisha kama Freeman MBOWE. Kwanza nilishtuka kwani sikuwahi kuwasiliana naye. Aliponipigia aliniuliza hujambo, nikamwambia sijambo, akasema nina shida ya kukuona, ni muhimu sana. Nilimuuliza mahali aliko, akanijibu yuko Arusha. Nikamwambia niko Longido na nina changamoto ya usafiri. Aliniambia chukua gari Noah, nitakuja kulipa gharama baada ya wewe kufika Arusha. Lakini kwa sababu ya ile hofu nilimwambia sitakuja kwanza, ni kiongozi mkubwa, simfahamu na sina ukaribu wowote na yeye. Aliniambia subiri na kupigia, akakata simu na baada ya muda alinipigia tena akaniambia niko njiani na kufuata Longido. Kwa sababu aliniambia yuko njiani anakuja, nilishindwa kumzuia, nikasema acha nimsubiri nisikie anachotaka kuniambia. Baada ya dakika 40 alinipigia tena simu akaniambia njoo hapa uwanja wa mpira Longido. Nilimuita bodaboda nipeleke pale. Nilikuta gari liko pale linaunguruma na muda huo ilikuwa ni saa 3 usiku. Nikimpigia simu kwenye namba ile ile ya 0784779944 akaniambia sogea kwenye gari. Nikasogea, akashusha kioo cha dirisha akaniambia ingia kwenye gari chief, usiwe na wasiwasi. Nikamruhusu yule bodaboda akaondoka, nami nikafungua gari mlango wa nyuma nikaingia. Alikuwemo yeye na upande wa dereva alikuwepo mwanamke. Aliniambia kwamba Lengai anasumbua sana pale Hai na mimi ni mtu wake wa karibu. Akawa anataka nimpe taarifa ya shughuli anazofanya na watu ambao yuko nao pale Hai. Nikamwambia haitawezekana kwa sababu mimi sipo tena na Sabaya. Aliniambia yeye ni kiongozi wa chama kikuu cha upinzani kwenye nchi hii, hivyo atafanya namna yoyote atakayoweza nirudi kwa Sabaya niendelee na kazi. Nilimwambia haitawezekana kwa sababu nimechagua kufanya kazi zangu binafsi.
Aliniambia samahani kwa kusumbua na alinipa shilingi 300,000. Nikamuuliza ni za nini? Akaniambia ni za usumbufu, tutawasiliana. Tuliagana, akaondoka. Niliposhuka kwenye gari nikampigia Lengai simu nimpe taarifa, lakini hakupokea simu. Niliendelea kusimama pale uwanjani na baadaye nilimpigia mbunge wa Longido Dr. Steven Kiruswa kumwelezea habari hizo. Nilimuita bodaboda nikarudi nyumbani. Mwanzoni mwa mwaka 2020 alinipigia tena simu kwa mtandao wa WhatsApp kwa namba ile ile. Baada ya salamu aliniambia tumepotezana sana chief. Aliniambia anataka tuonane nimfuate Moshi. Wakati huo mimi nilikuwa Arusha. Nilimwambia niko shambani kumwagilia, nikishamaliza nitakuja. Baada ya shughuli zangu nilipanda Costa nikampigia simu kumpa taarifa kwamba ninakwenda. Baada ya kumpa taarifa aliniambia nishuke Machame Road, wilaya ya Moshi, mkoani Kilimanjaro. Baada ya kufika nilishuka kwenye gari na kumpigia simu kwa namba yake ile ile ya Airtel. Aliniambia nisubiri hapo anakuja. Baada ya muda akanipigia simu akaniambia nimefika, umekaa upande upi? Nikamwambia nimekaa upande wa kushoto. Akaniambia njoo upande wa kulia, kuna njia ya Machame na nyingine ya Arusha. Nilipofika nikakuta gari V8 nyeusi yenye mlingoti na bendera ya bunge yenye plate number za KUB. Ilisimama karibu yangu ikashusha kioo cha upande wa abiria, na hapo nikamwona mwenyekiti Freeman Mbowe akaniambia panda. Alishuka mtu kutoka kwenye kiti cha abiria nyuma akaniambia pita. Tuliendelea kuzungumza. Ile gari ilichukua uelekeo wa Machame. Baada ya dakika kama 8 iliingia mahali ni hoteli ya Aishi. Ndani ya gari kulikuwa na dereva na huyo mlinzi wake aliyenipisha. Nikaingia kwenye gari. Nilikuwa sifahamiani nao. Aliyenipisha nilijua ni mlinzi wake baada ya kunitambulisha kuwa ni mlinzi wake kanda ya kaskazini na pia ni diwani wa kata ya Kibororoni. Ile hoteli niliitambua kwa sababu niliona kibao kilichoandikwa Aishi Hotel. Baada ya kushuka kwenye gari, mimi, Mbowe na yule mlinzi wake tulienda kuketi upande wa mgahawa. Akaniambia kuwa tutazungumza kwa muda mfupi kwa sababu ana mikutano ndani ya jimbo. Aliniambia niagize kinywaji au chakula. Muda huo ilikuwa saa 7 mchana na simu ya kunitaka tukutane alinipigia saa 2:30 asubuhi. Safari ya kuelekea Moshi kutoka Arusha nilianza saa 5 kasoro asubuhi na nilianzia sehemu inaitwa Kilala wilayani Arumeru. Kwanza Mbowe aliniuliza kuna mipango gani juu ya hii mikutano ninayoifanya jimboni. Nikamwambia sijui chochote kinachoendelea. Aliniambia nimtajie majina ya wasaidizi wa Sabaya anaotembea nao. Nilimwambia sina taarifa yoyote ya kumweleza. Nilimtajia yale majina ya wale madiwani, akawa anayaandika kwenye karatasi. Majina ya Jafet Luendera, Vedastus Sigula, mtoto wa mkulima, Sylvester Nyegu, binti wa Kichahala, Mwalimu Dorin na Watson Malimungu. Akataka na namba zao za simu, nikazitaja wakaziandika, akasema atashughulika nao, tutawasiliana mimi na yeye baadaye. Baada ya mazungumzo, Freeman Mbowe aliniaga kuwa anakwenda kwenye mkutano na kwamba baadaye atanitumia chochote kwenye simu, yani nauli. Alitimiza ile ahadi, lakini hakunitafuta baada ya pale. Baada ya pale nilirudi Arusha mwezi wa 7 mwaka 2020, sikumbuki tarehe. Alinipigia kwa namba yake ya Airtel kwa njia ya mtandao wa WhatsApp namba ya 0784779944. Aliniambia niko njiani kutoka Dar, naomba jioni tuonane, na jambo la muhimu kuzungumza na wewe, uje Moshi. Wakati huo nilikuwa shambani kwangu na ilikuwa mchana saa 8. Niliendelea kufanya shughuli zangu. Ilipofika saa 11 jioni nilianza safari ya kwenda Moshi. Nilipanda basi la Kiumbo Charo lililokuwa likitoka Singida. Aliniambia kuanzia saa 1 usiku atakuwa amefika Moshi. Nilishuka Moshi stendi saa 1:30 usiku. Nilimpigia simu namba yake ile ile nikamwambia nimefika. Aliniambia nichukue pikipiki nimfuate Kizo Hotel mjini Moshi. Nilichukua bodaboda nikamwambia nipeleke Kizo Hotel. Nilipofika nikampigia Mbowe simu kupitia namba yake ya 0784779944 nikamwambia nimefika. Aliniambia namtuma msaidizi wangu akufuate. Baada ya muda alikuja dereva wake ambaye namkumbuka kwa jina moja la Wili, sababu tulipokutana mara ya kwanza Machame ndiye aliyekuwa anamwendesha. Tulikwenda nyuma ya hotel ambako kuna swimming Willy aliniambia mheshimiwa yupo kwenye kikao, hivyo tukae hapa tumsubiri amalize kikao. Japo tulikuwa na mlinzi wake ambaye alikuwa bouncer kidogo, ambaye Willy aliniambia kuwa nisiwe na wasiwasi. Tulikula, yule mlinzi wake alielekea alikokuwa MBOWE. Baada ya muda mfupi alirudi akasema tunaondoka. Aliniambia Freeman MBOWE, pole sana kwa kukuweka. Yule mlinzi wake alinifungulia mlango wa gari na yeye mwenyekiti aliingia, na nyuma aliingia aliyekuwa mbunge wa viti maalum Joyce Mukia. Nikakaa katikati na upande wa nyuma MBOWE akakaa mlinzi wake. Baada ya pale kutoka Kizo Hotel gari ilielekea uelekeo wa Arusha mpaka Aishi Hotel Machame. Baada ya kushuka kwenye gari akamwambia yule mbunge atangulie ndani, sisi tuna kikao kifupi. Tulikaa upande wa mgahawa. MBOWE mlinzi wake dereva alipotaka kujumuika akimwambia hiki kikao ni cha watu watatu, wewe kaa pembeni. Alinitambulisha akiniambia yule ni mlinzi wake na msiri wake anaitwa Halfan Bwire, hivyo niwe huru kujumuika naye. Huyo mlinzi tulikuwa tumekaa naye mkono wake wa kushoto. Aliniambia nimtajie tena majina ya wale watu wa Sabaya na namba zao za simu na kazi wanazozifanya kwa Sabaya. Kabla sijaanza kumtaja, alimwambia mlinzi wake yule Halfan Bwire achukue kalamu na karatasi ili aandike. Baada ya kurudi aliniambia nimwandikie, hivyo nilianza kuandika majina na namba za simu. Wale walikuwa ni rafiki zake na Sabaya ambao nilikuwa na wafahamu na namba zao za simu nilikuwa nazo kwenye simu, maana tulikuwa tunafahamiana. Majina aliyoandika ni yale ya mwanzo, nyongeza ni Enoch Kirigiti. Baadaye alinitaka nimtajie mahali Sabaya anapenda kutembelea. Nilimtajia. Baada ya kutoa taarifa hizo, nikimuuliza mwenyekiti, hizi simu unataka za nini? Akaniambia hilo niachie mimi, kazi yako hapa imeisha. Baada ya pale aliniambia nimkabidhi Halfan Bwire yale majina. Halfan Bwire akasema huyu Sabaya ni mtu mdogo sana, nitamchezesha. Baada ya pale mwenyekiti aliniambia kazi imeanza rasmi, kuanzia sasa hivi nitakuwa na kulipa mshahara. Muda huo ilikuwa ni saa 4 usiku. Baada ya pale alisema utapewa chumba ulale hapa, utaondoka asubuhi, sababu sikuweza kupata usafiri kwenda Arusha, ikibidi nilale pale. Asubuhi ile alinitumia shilingi 200,000 kwa namba ya simu 0754916666 kutoka namba yake ya Airtel, Airtel Money 0784779944. Kulipokucha nilirudi Arusha saa 12 asubuhi kuendelea na shughuli zangu za shambani. Hatukuweza kuonana tena kwa sababu Agosti 25 ya mwaka 2020 nilikamatwa na jeshi la polisi, nikikamatwa Makumira wilaya ya Arumeru nikiwa naenda benki ya CRDB kupeleka hela. Nilikuwa napeleka fedha baada ya kuuza mazao shambani ambayo nilikuwa nimewauzia watu wa Mount Meru. Nilikuwa na shilingi 1,117,000, dola 1,100 za Marekani na euro 240. Nilipokamatwa nilipelekwa kituo kikuu cha Arusha na baada ya saa moja nikienda kupekuliwa nyumbani kwangu, kisha nikisafirishwa kuletwa Dar. Zile pesa zangu zilichukuliwa na askari, wakasema ni noti bandia. Waliniambia nina tuhuma za kula njama za kufanya vitendo vya ugaidi. Nilipofikishwa Dar, nilipelekwa kituo kikuu cha polisi Dar, nikafanyiwa mahojiano na afande Maita. Niliwekwa lock up hadi nilipokuja kufikishwa mahakamani Kisutu na kusomewa mashtaka mbalimbali ikiwemo kushiriki vikao vya ugaidi, kula njama za ugaidi, kesi ya utakatishaji wa fedha. Nikaunganishwa na wenzangu ambao tayari walikuwa gerezani watatu, Halfan Bwire, Mohamed Lingwenya na Adam Kasekwa. Halfan Bwire kabla ya kuunganishwa naye nilikutanaga naye Kizi Hotel na Aishi Hotel akiwa na mheshimiwa Freeman MBOWE. Mohamed Lingwenya nilikuwa simfahamu, ndio ilikuwa mara ya kwanza, na Adam Kasekwa nilikuwa simfahamu pia. Baada ya kuunganishwa kwenye kesi hiyo Kisutu, nilipelekwa gereza la Ukonga. Hapo nilikuwa na Halfan Bwire, baadaye akaletwa Khalid Athman na baadaye akaletwa Mohamed Lingwenya kutoka Segerea. Nilikuwa kwenye kesi ile kwa miezi 11. Tarehe 26 Julai mwaka 2021 jioni aliletwa mheshimiwa MBOWE gerezani Ukonga. Akanikuta na Halfan Bwire, akasema poleni sana, nimekuja kuwatoa.
Tulilala na ilipofika asubuhi watu wa magereza walikuja wakasema jiandae kupelekwa mahakamani. Kesho yake tarehe 27 tulipelekwa mahakamani watatu, mimi mshtakiwa wa 4, Halid Athumani na Gabriel Mhina mshtakiwa wa 6. Wakili wa serikali alisema baada ya upelelezi kukamilisha hakuna ushahidi, tukafutiwa mashtaka. Zile fedha zangu nikienda mahakama ya Kisutu nikapelekwa Central, nikamkuta mkaguzi msaidizi Swila akaniandikia maelezo uhusiano wangu na nilivyofahamiana na Mheshimiwa MBOWE. Baada ya muda nilipewa vitu vyangu vyote. MBOWE, Halfan Bwire, Mohamed Lingwenya na Adam Kasekwa kwa sasa wako hapa mahakamani. Wakili wa serikali Chavula anamtaka shahidi aonyeshe kwa majina na shahidi anawasogelea na kuwataja kwa majina huku akiwasoda kwa kidole, akianza na Halfan Bwire, Adam Kasekwa, Mohamed Lingwenya na MBOWE, kisha anarejea kizimbani. Wakili: mheshimiwa, kwa sasa ni hayo. Mawakili wa pande zote sasa wanajadiliana. Kibatala: tuna pendekezo kwa afya ya washtakiwa to break for 30 minutes. Upande wa mashtaka: hatuna pingamizi. Jaji: mniambie turudi muda gani? Kibatala: saa 8 na dakika 25. Kesi imeahirishwa kwa muda hadi saa 8 na dakika 25 ambapo mawakili wa utetezi wataanza kumhoji shahidi. Huo ndo ushahidi aliotoa aliyekuwa mpiga picha wa Lengai Ole Sabaya Justin Elia Kaaya dhidi ya